Wakikuyu hawajakuwa wakinyongwa, Wajaluo ndio wamenyongwa wengi. Sasa tunasema ndio ukabila ishe. Kama mtu wa mwisho kunyongwa ni Mjaluo, tunataka sasa huyu Mkikuyu ambaye anaitwa Jowie pia anyongwe, ndio kukuwe na balance.
Nyongwe. Akuwa mwisho.
Sana kwa majina ni AWO, lakini Gachagua kila mara ananiita Awo.
Hey.
Na hii mambo ya Jowie, hii mambo lazima tuichunguze vizuri.
We bana, simu yangu
Unajua hii death sentence yenye Jowie amepatiwa inamaanisha kwamba ako kwa death row na anafaa kunyongwa, si ati anafaa kukaa jela maisha mpaka akufe. Ni anastahili kunyongwa according to the ruling or the judgment or the sentence.
Nafaa nyongwe Apako US bwana.
Now we need balance in this country.
Anyongewa
Unajua Wakikuyu hawajakuwa wakinyongwa, Wajaluo ndio wamenyongwa wengi. Kama tunaambua mtu wa mwisho kunyongwa hii Kenya 1987 alikuwa Hezekiah Ochuka.
President
Hezekiah Ochuka alikuwa Mjaluo, na Hezekiah Ochuka kwanza alikuwa president for 6 hours.
alikuwa president for 6 hours. Sawa. Mm.
In fact, he was trying to overthrow Moi, and everyone at that time was tired of Moi. So sema ndo ukabila ishe. Kama mtu wa mwisho kunyongwa ni Mjaluo, tunataka sasa huyu Mkikuyu ambaye anaitwa Jowie pia anyongwe, ndio kukuwe na balance.
Nyongwe. Akuwa mwisho.
Hiyo iko sawa. Si ati mtu anapatiwa death sentence, anawekwa death row, lakini anaendelea tu na maisha yake jela, anasoma carpentry, anasoma sijui novels, unajua. Kamba ni pesa ngapi? Hata mimi nashangaa mbona Jowie mpaka saa hii more than 48 hours bado anapumua.
Anapumua.
Kamba ni pesa ngapi? I don't think kamba inapita 20 bob.
10 bob. 10.
Eh?
Ya kunyonga ni 10.
Anafaa kukuwa amenyongwa very very fast, ile Saddam, ile style ya Saddam Hussein. Yes, because we need balance na tunataka ukabila ishe. Sisi kama Wajaluo tunaonanga ni kama tumefinyiliwa sana hii nchi na tunachukiwa sana. Mbona mtu wa mwisho kunyongwa alikuwa Mjaluo? Mbona si Mtaita? Mbona si Mkisii? Kama Embarambamba. Mbona unajua, na sasa ni Mkikuyu sasa ndiye ako kwa line.
Simu serious na hii kazi.
Huyo Mkikuyu ambaye anaitwa Jowie, tafadhalini mnyongeni haraka haraka, alafu ukabila iishe, mambo irudi shwari kama ilivyokuwa enzi za Kenyatta na Oginga Odinga, ama vipi?
We, hebu mwache mwingine
Hapo kwa
Alafu next tunaona sasa bwana ushuru Mr.
achoki,
Taxman anapandisha, anaweka VAT kwa previously zero rated things kama maziwa na mkate.
achoki, anataka sisi
Na mimi nakumbuka tukiwa wadogo ulikuwa na 20 bob, unatumwa kwa duka unakuja na mkate na maziwa.
ushashiba.
Saa hii unahitaji 130 ama 150 ndio upate hiyo.
Oya, mbona unaturekodi wakulima?
So very very soon, very very soon maziwa ni 100 na mkate itakuwa ni 100, kwa sababu tulichagua kiongozi ambaye is not empathetic at all.
Not
If my memory serves me right, 12 years ago my professor stood in the lecture hall na akatuambia one of the worst mistakes you can ever make as Kenyans is to elect a leader who is not empathetic, a leader who doesn't care what people think about him.
Piga jaribu.
And he gave an example. It was 12 years ago when William Ruto was not in the picture as such, yeah?
Jua
Akasema kama kuna kiongozi ambaye huwa anajali wananchi wanafikiria nini kumhusu ni Raila Odinga.
naweza kupeana kwa goons, goons haraka.
My professor was not a Luo, he was a Meru. So this is not about Raila and Ruto. Kwa wale wa Kalenjin ambao wana get very very emotional tukitaja Raila Odinga. Kwa hivyo one of the worst mistake tuli make kama Kenyans ni kuelect mtu kama Ruto,
hapana
Niko na betri moja
mtu ambaye ajali mnafikiria nini kumhusu. Na kwa hivyo tunaona mpaka mkate inaenda inapandishwa bei, maziwa inaenda kupandishwa bei.
si hii hapa.
Wakenya wengi lunch wana survive na ile maziwa ndogo, ile maziwa ya 20 bob na keki.
Oh, yangu imekwisha.
Sasa hizo zote zinakuja kupandishwa bei, and you wonder sisi tutafanyaje?
We bana,
Sasa unajua hata tunaambia Ruto, si wewe fanya tu kenye unafanya sasa, because sasa sisi tutafanya nini? Tumechoka, tumekubali for the next 5 years ama for the next 4 years tumekubali umaskini.
Atutese. Tutese.
Hiyo ni kitu tumeshakubali. The only thing we can afford right now ni kupata rent, kulipa school fee kidogo kidogo na kukula, but nothing else. So tumekubali umaskini kwa sababu ya William Ruto.
Thank you.
Summarize.